Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wote tunajua hali ilivyo sasa. Ni vigumu sana kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi kama uratibu wa kutupa taka haupo, kama ufanyaji wa biashara holela upo. Serikali pia imeendelea kukosa mapato mengi ya kikodi kwa sababu wale wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye maduka tayari kuna mtu yuko mbele yake anazuia biashara ya mwenzake. Wengine wamefunga maduka na wengine kwa hasira wakasema sasa kama hivyo ndivyo basi na sisi bora tukwepe kodi, tutawapa wamachinga wafanye biashara, au na yeye hakai kwenye duka lake anatafuta meza kama machinga, anaweka mtu anauza biashara zake. Leo kwenye taasisi zote za serikali za umma, karibu zilizo nyingi zote, mbele yake kuna mabanda. Nenda DIT, nenda CBE, nenda library. Library nimeona pale kuna watu wanashona, kikundi cha kushona cherehani wazi kabisa. Hali hii lazima tukae kwa pamoja. Lakini nikaja nikaigundua, na jana nilikuwa nauliza viongozi wa machinga, hasa mbona tumeweka kote, mbona pale polisi Msimbazi hamkuweka? Wakasema si inajulikana lile eneo lile na linajulikana la polisi, au sio? Angalia tu kote kupo kuna biashara, hakuna njia za mta, lakini Msimbazi polisi mbele pale pako safi. Baada ya hapo tumekubaliana kwa ujumla, na wao wenyewe wamekiri kwamba biashara zilikuwa zinafanyika sio, lakini pia na nyie serikali baadhi yenu walikuwa walegevu, lakini wapo na viongozi pia wameshiriki katika kutufikisha hapa. Wapo wenye viti wa mitaa, kuna mahali wao ndo wanapanga watu, wapo watendaji wanapanga watu, wapo waheshimiwa madiwani wanapanga watu. Kwa hiyo tukakubaliana kama kote tumeshakosea, kulikuwa na ulegevu na hayo, sasa tuje pamoja, tutoke hapa tulipo, tuone tunarekebisha vipi. Kwa hiyo ndo maana leo tuko hapa na mpango wangu wote unaeleza hayo yote. Mpango wetu huu ambao unatoka ofisi ya mkuu wa mkoa unaeleza kila kitu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.